Msimamo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tunalaani tukio lile kwa kauli moja, na lile si agizo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wala ule sio utamaduni wa chombo chochote cha ulinzi. Ni tukio lililotendwa na mtendaji asiyetambua maadili ya kazi yake, asiyetambua mipaka ya shughuli zake. Kwa hiyo kama serikali ambayo inasimamia haki na uadilifu kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 pamoja na sheria nyingine, tunalaani tukio lile kwa kauli moja. Kwa hiyo tungependa kuufahamisha umma wa Wazanzibari, wa Tanzania, lakini kupitia nyinyi waandishi wa habari kuhakikishia kwa maana serikali haikuridhishwa wala haitaridhishwa wala haikubaliani na tukio la namna ile. Tunaelewa shauku kubwa kwa sasa wananchi pamoja na waandishi wa habari ambao ndo tasnia ambayo iliguswa kwa kushambuliwa mwandishi yule. Nini kitafuata? Kinachoweza kufuata kwa sasa ni kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Hatuwezi kuhalalisha uovu kwa uovu, na ndio maana sisi tunasema tunataka kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Taarifa za awali zinaonyesha kwa maana watenda kosa lile ni wapiganaji wa kikosi cha KVZ. Tunaeleza hayo ili pia kupunguza maswali ya waandishi. Na kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu kwa bahati nzuri au mbaya, wao ndio kwa wakati ule walikuwa katika eneo lile wakitekeleza majukumu yao. Majukumu yale haikuwa sehemu ya kuwazuia wengine wasitekeleze majukumu yao. Waandishi walikuwa na haki ya kuendeleza kutekeleza wajibu wao kama walivyokuwa wao wakitekeleza wajibu wao. Na ndio maana tunasema kwa maana tukio lile kama serikali tunalilani. Haikupaswa kuchukuliwa hatua hizo ambazo zilichukuliwa dhidi ya mtendaji yule wa chombo cha habari. Kwa ndugu wananchi, kupitia nyinyi waandishi wa habari, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iwahakikishie tu tukio lile haliwezi kuwa muendelezo, na kama limetokea, tunaamini kwa kipindi kirefu hakuna tukio la namna ile limetokea. Yapo yaliwahi kutokea, lakini si kwa karibuni. Kutaka tuwahakikishie waandishi wa habari tukio lile lisiwatie hofu, na wala wananchi lisiwatie hofu. Kila mmoja ana wajibu wake katika kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria zilizoainishwa. Kwa hiyo tulitaka tuseme hayo. Serikali imelani na inaendelea kulani tukio hilo, na hatua tulizokuwa nazo sasa, bahati nzuri tumeshafanya mawasiliano na Bwana Jesse kama mwandishi ambaye alipatwa na tukio lile. Tumefanya mawasiliano na kaimu mkurugenzi wa Mwananchi Communications Limited, lakini pia mwanasheria Bwana Josephat wa Mwananchi Communication, ili na wao kama walivyoahidi kutoa mashirikiano kuhakikisha tunachukua hatua hasa kwa mlengwa, si kwa taasisi nzima. Na pia kwa upande wa taasisi ya KVZ, nikiwa waziri mwenye dhamana, nimeshatoa maelekezo kwa kamanda mkuu wa KVZ kuhakikisha anatuletea orodha ya watendaji waliokuwa katika eneo lile wakitekeleza wajibu wao jana, ili kuwa rahisi kubaini hao askari ambao wanatajwa kwa idadi wasiopungua 4 walishiriki moja kwa moja katika uhalifu ule dhidi ya mwandishi yule. Na baada ya hapo sheria ambazo zinaongoza taasisi ile kwa maana ya KVZ kama chombo, ikiwemo Martial Court, zitachukua mkondo wake, na hapo tutakuwa tumetenda haki kwa pande zote. Tuwahakikishie tu hatutakaa kimya, tutahakikisha tunawajibika ipasavyo katika hilo, kwa sababu tunajua kuwajibika kuna pande mbili. Kuna kuwajibika kwa kutenda yale uliowekwa nayo, lakini pia kuna kuwajibika baada ya kushindwa kuwajibika kwa yale uliyokasimiwa nayo. Kwenye hili tutawajibika kwa nguvu zetu kuhakikisha waliokuwa chini yetu wanatenda tulio wakabidhi kwa mujibu wa sheria.
Kwa hivyo nipende kuwaasa wanahabari muwe na amani kabisa, na kuombeni muondoshe hofu, na kuombeni muendelee kufanya kazi zenu kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa misingi iliyowekwa. Wizara yenu ya Habari, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ujumla iko pamoja na nyinyi. Mwisho kabisa, nachukua fursa hii kutoa pole Kwa mwandishi huyu ambaye ni ndugu Jesse Mikofu aliyepata tatizo hili jana, tunamwahidi tuko pamoja naye, tutamlinda, tutaendelea kuwalinda na wengine, na tutaendelea kuilinda tasnia ya habari, huku tukitambua kwamba ndicho chombo muhimu katika nchi yetu kwa ajili ya kuwahabarisha wananchi, lakini ambacho ndio kinasababisha kuunganisha nchi yetu ya Zanzibar na nchi nyingine, na ndicho chombo muhimu ambacho kinachochea maendeleo yetu ya Zanzibar. Mawaziri wawili wote tumekusanyika hapa kwa ajili ya kulitolea ufafanuzi jambo hili, na Mheshimiwa Waziri ameshasema kwamba baada ya hatua basi pia tutaweza kutoa taarifa kwa wananchi ili waweze kuona kabisa ni hatua gani imechukuliwa kwa lengo la kutoa funzo kwa wale wengine watendaji wote wa serikali ambao kwa namna moja au nyingine wanashindwa kutekeleza majukumu yao au tu kwa namna moja au nyingine wanatumia mamlaka yao visivyo.